Hapa Mbaruku Masudi, yeye ni naibu mkuu taifa taasisi ya Hamasa na Samia kutoka Chama cha Mapinduzi. Karibu sana.
Asante sana.
Blaza pale amesema kwenye huu mchakato ambao unaozungumzia kwenye kata 3960 vijana ni asilimia ngapi?
Ni swali umeuliza, unataka majibu.
Nimemuuliza, nitataka majibu.
Labda nimweke sawa. Nachokiona kuna dhana ya kwamba inapotokea nafasi hata kama ni kijana basi ni sasa mlango upo wazi unaingia tu. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna mchakato. Tunaposema mchakato wa kumpata kiongozi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani, nikianza kamati ya siasa ya kata inakwenda kamati ya siasa ya wilaya inakwenda kuishia kamati ya siasa ya mkoa. Kwa hiyo humu kote huyu mgombea anapitishwa, kuchujwa kimaadili, kimiongozo. So kana kwamba mimi ni kijana tayari nimeona nafasi ya udiwani niingie nigombee niseme kwamba nitaipata. Hapana, la hasha.
Yamezungumzwa hapa kwa haraka sana. Kuna jambo la chakula lilichangiwa na mtu wa Chaumma kule, tungependa tupate kutoka kwako kwa haraka haraka.
Ujue katika msingi wa maisha ni kwamba kuna sheria, kanuni na utaratibu. Utaratibu wao wamejiwekea hivyo. Mwalimu kazungumza, wazazi wamelipokea, wameliafiki. Wanapoliafiki wanakuja kulileta kwamba ni swala la kiserikali, wakati ni wazazi walioliafiki. Hilo jambo halijakaa sawa, hilo nalipia. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema elimu itatolewa bure na inaendelea kutolewa. Sio maazimio wameazimiana wao, wanayageuza moja kwa moja kwa Chama cha Mapinduzi. Hili nalikataa na alipo. Tukija kwa dokta, si kwamba kijana nafasi inapotokea usipowajibika basi kuna miujiza itatokea kwenye matokeo ya hiyo nafasi. Ni jukumu la kijana unapopata nafasi uwajibike. Inapotokea fursa uikimbilie fursa, usikae useme fursa itakufata. Sasa wenzangu wanajaribu kusema kana kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ni kwamba haiwanufaishi vijana. La hasha, fursa zinatoka, vijana tuna jukumu la kuzikimbia hizo fursa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Na vijana tuna kila sababu ya tunapopata nafasi tuonyeshe uwezo wetu, kwa sababu uwezo ndo ambao utakaotubeba sisi kama vijana.